Kwa majina naitwa Siria Jasamila kutoka Asili Growers. Kwa leo tutaenda kujifunza namna ya uandaaji na usimamizi wa kitalu. Kwanza kabisa tutaanza na uandaaji wa viriba. Viriba vyetu tutakavyotumia ni urefu wa inchi 7 na upana utakuwa ni inchi 6. Kitu cha pili ambacho tutakuwa nacho ni udongo. Ukitaka kujaza udongo, yani kujaza viriba, vitu ambavyo utatakiwa uwe navyo. Cha kwanza ni udongo wenyewe. Cha pili mbolea. Cha tatu pumba ya mpunga. Cha nne watu kwa ajili ya kukusaidia kujaza, yani nguvu kazi. Na cha tano uwe na koleo, yani vitendea kazi, koleo, jembe pamoja na vingine. Kwenye kuandaa udongo, yani kwenye kuchanganya udongo, tutakuwa na mahitaji makuu matatu. Hitaji la kwanza ni udongo wenyewe ambao ni udongo wa msituni. Hitaji la pili tutakuwa na mbolea ya samadi. Hitaji la tatu tutakuwa na pumba za mpunga. Hivi vyote tutachanganya kulingana na uwiano, yani uwiano wa 4, uwiano wa 2 na uwiano wa 1. Kwa maana ya kwamba mbolea itakuwa ni uwiano wa 2, udongo utakuwa ni 4 na pumba itakuwa ni 1. Hivi vyote tutavichanganya kwa pamoja. Hatua itakayofuata ni kuchanganya maji kiasi kwa ajili ya kujaza kwenye viriba. Viriba vyetu kama nilivyosema vitakuwa na vipimo maalum. Tutakuwa na watu ambao wanajaza viriba. Wakati wa kujaza viriba tutahakikisha viriba vinajazwa, yani visiachiwe nafasi kwa ajili kwamba atakaponyanyua kwenda kupanga visidondoke udongo wake. Tutajaza, tutashindilia. Hatua itakayofuata ni upandaji wa mbegu. Hatua itakayofuata baada ya kujaza viriba ni upangaji wa viriba. Wewe viriba vyako utapanga kulingana na unavyohitaji. Unaweza ukapanga kutoka 10 au 12 au 16. Lakini kutoka mstari mmoja wa kiriba kwenda mstari mwingine, yani fungu lingine, utaacha sentimita 50 kwa ajili ya kupita wakati unafanya ukaguzi na unafanya umwagiliaji. Hatua nyingine baada ya hapo tunakuja kupanda mbegu. Utapanda mbegu moja moja kwa kiriba kimoja. Baada ya hapo utafunika na nyasi kwa ajili ya kutunza maji pamoja na joto. Baada ya kufunika nyasi utamwagilia ili mbegu zako zisiharibike kwa sababu ya joto ambalo limo kwenye ardhi, kwenye udongo. Kwa viriba ambavyo vinaandaliwa Asili Grower, yani vinavyoandaliwa nyuma, tunapanda miche ya miembe, parachichi, ukwaju, passion, ndimu, limao. Baada ya kuandaa viriba na kuvijaza udongo, kinachofuata ni kupanga. Baada ya kupanga tunapanda mbegu, na baada ya kupanda mbegu tunafunika nyasi. Baada ya kufunika nyasi tunamwagilia. Baada ya kupanda, kufunika nyasi, kumwagilia, hatua inayofuata ni wewe kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Ukaguzi wa mara kwa mara utakusaidia kujua hatua za ukuaji na uotaji wa mbegu. Kitu cha kwanza kitakusaidia kujua kama mbegu zako au mmea wako ambao umeanza kuota unaathiriwa na wadudu au magonjwa. Lakini baada ya kujua hilo, utafanya haraka ili kudhibiti mbegu zako au mmea wako usiendelee kuathiriwa zaidi kwa kutumia viuatilifu. Hatua zinazofuatia zaidi baada ya mbegu zako kuota, unatolea nyasi. Utakuwa unaangalia kama mbegu zako zimeota kwa wingi au 2, 3, 4. Kuna mbegu zinaota hivyo. Kwa mbegu zilizoota zaidi ya moja, unakuwa unatolea ile mbegu dhaifu, yani ule mche dhaifu, unabaki ule mche wenye nguvu.
Baada ya hapo, tutaendelea kudhibiti kitalu chetu kwa kung'oa yale majani au magugu yanayoota. Baada ya kuendelea kudhibiti magonjwa, hatua itakayofuata ni wewe kuangalia mbegu zako zilizoota zaidi ya moja. Yaani kama zimeota mbili, tatu, nne, utakuwa unatolea mbegu iliyo dhaifu, yaani mche ulio dhaifu, unabaki mche wenye nguvu ambao una rutuba. Ule mche ndo tutaenda kuubebesha. Baada ya kubebesha utakuwa tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Mimi kama mwanamke katika kushiriki swala zima la kilimo, hasa kilimo hiki cha matunda kutoka Asili Growers, nimejifunza vitu vingi. Nafurahia kilimo hiki na naahidi nitazidi kupambana kwa ajili ya kukuza kilimo, kufanya kilimo endelevu na kuwashawishi wanawake wengine waendelee kuingia katika kilimo hiki. Mtu anayetaka kuingia kwenye kilimo nitamshauri akutane na mzoefu, yani mbobevu wa kilimo, ashauriwe kwa ushauri na saha ili afanye kilimo kilicho na tija. Matarajio yangu baada ya miaka ijayo ni kuwa na shamba kubwa ambalo mimi nitajihusisha na kulima spice, yani viungo kama mdalasini, iliki, pilipili manga na vingine vingi. Nimehamasika kuingia kwenye kilimo kwa sababu kila kitu utakachokifanya lazima kiwe moyoni. Kama kitu hakipo moyoni huwezi kukifanya. Kwa hiyo mimi nimehamasika kwa sababu kilimo ni kitu ambacho kipo moyoni, yani kipo damuni. Katika kilimo hiki kinahitaji uwekezaji wa muda, rasilimali pamoja na nguvu. Lakini katika uwekezaji wote huo hatumaanishi kwamba utawekeza hela kubwa. Hata ukiwa na mtaji mdogo, lakini ukiwa na malengo thabiti unaweza kufaulu na kufika mbali kupitia hiki kilimo cha matunda.